Yo, bonyeza maneno mekundu yaliandikwa subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana, tisha kinoma noma, asante sana. Inakuwaje wanangu wa Thomas TV? Na leo nimekuandalia mchongo mzima unaomhusu Diamond Platnumz, the boy from Tandale. Diamond Platnumz hivi karibuni aliagiza gari kali kutokea nchini Marekani. Gari inafahamika kwa jina la Rolls Royce lenye thamani ya zaidi ya bilioni 1.5. Diamond Platnumz alithibitisha baada ya gari hiyo kufika jijini Dar es Salaam kwenda kulipokea bandarini, lakini Watanzania wengi waliweza kubeza na kusema ile gari ni used, sio mpya. Diamond Platnumz alikaa kimya kwa muda mrefu na kuamini yeye anachokiamini. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimtupia maneno ambayo sio mazuri. Diamond Platnumz aliweza kuyahifadhi tu kwenye kifua chake. Leo Diamond Platnumz afunguka na kusema kuwa Watanzania wengi wana tabia kubeza vitu ambavyo vinaonekana kabisa sio vya kubeza, lakini wanabeza tu kufurahisha akili yao na kile wanachokiamini. Alikuwa ni maneno Diamond Platnumz na kusema atawa prove wrong hivi karibuni, pia kwa sababu ameagiza gari kali kutokea nchini Marekani. Gari inafahamika kwa jina la Lamborghini. Lamborghini pia tukumbuke ni gari kali lenye thamani ya zaidi ya milioni 900 point something kwa hela za Kitanzania. Kuna wasanii baadhi kutokea nchini Nigeria walikwisha nunua gari kama hiyo, ikiwemo Davido. Diamond Platnumz asema mwaka huu ni mwaka wa kuagiza magari makali tu, mwaka kushusha vyuma vikali. Alikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz. Pia alifunguka na kusema Rolls Royce alikuwa ana ndoto nalo sana hilo gari, ilikuwa ni miongoni mwa gari ambalo toka akiwa mdogo alikuwa anatamani kuja kulimiliki na hatimaye amelimiliki. Diamond Platnumz alifunguka na kusema hivyo, lakini sio mwisho wa kununua gari kali, na ana imani atanunua gari kali zaidi ya hiyo. Ngoja kwanza Lamborghini yake itue jijini Dar es Salaam ndo ataongea zaidi. Baada ya kununua gari hiyo Rolls Royce, kulikuwa kuna wasanii baadhi waliompongeza, wasanii wakubwa kutokea nchini Marekani. Pia producer mkubwa anafahamika kwa jina la Swizz Beatz alicomment na kuandika Big Boss kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumpongeza, maana ni kitu kikubwa. Na tukumbuke Rolls Royce ni gari yenye thamani kubwa sana kwa sasa, miongoni mwa magari ambayo yapo kwenye chati kwa sasa hivi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Swizz Beatz, producer kutokea USA. Diamond Platnumz asema amejipanga mwaka huu kushusha vitu, na tukumbuke hivi juzi ameachia ngoma kali na wasanii kutokea nchini Nigeria, na bado amesema ngoma zake kali zitakuja na kina Snoop Dogg, Wiz Khalifa, Akon. Albamu yake itakuwa ya moto, lakini sasa hivi ni muda wa kudondosha tu magari makali. Wasiompenda watampenda tu, na alisema ipo siku Watanzania karibu wote, tuseme tu wote, watakuwa upande wake. Kuna muda adui yako itabidi tu umpende, hakuna namna. Ilikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz. Pia alifunguka na kusema ameandaa albamu kali mwaka huu, pia vitu vingine vikali, lakini hiyo ishu ya kubeza gari lake kwamba ni used tuache, tuamini gari ni mpya, na ile tairi inaonekana kama ilikuwa imechaka kidogo, ni kwamba kwenye usafirishaji ilikuwa imebamizwa kidogo tu.